Tunyoshe mikono yetu mbele za Bwana. Nyosha tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie asante kwa siku ya leo. Leo ni Christmas Day, amen. Mwambie asante kwa kukuweka siku hizo. Mwambie pia akanene na maisha yako, akakunenee asubuhi ya leo. Yeye ni mwema siku zote. Zungumza na yeye, atakusikia sawasawa na tamanio ya moyo wako. Yeye anatenda. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama, mnyoshie Bwana. Tunanyosha mikono as a sign of surrender mbele za Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa neema nyingi ambayo umetuwezesha kufika siku ya leo. Ni mkono wako Bwana, tukuweza peke yako Bwana, ni wewe umetuwezesha, ni wewe umekuwa ukitulinda katika mapito yetu, ni wewe umekuwa katika kila maisha yetu, katika kila sehemu ya maisha yetu, na leo umetufikisha Christmas nyingine. Siku hii ya leo tunasema ni asante. Asante, tunaomba tunaposherekea Bwana ukatupe kujua zaidi na kutambua
Maana ya kifo cha Yesu na kuzaliwa kwa Yesu na kifo cha Yesu pale
msalabani. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba wingi wa rehema zako,
tunaomba wingi wa neema yako hata tunapoenenda na kushiriki neno. Bwana, nena na maisha yetu. Bwana, nena na kila mmoja wetu. Tunaomba neema yako ikatutoshe. Tunaomba kibali kutoka kwako
Jehova, neno lako lilio hai likanene na maisha yetu, likanene na kila mmoja wetu katika ibada hii ya siku ya leo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tukuka kwa kila jambo, inuliwa kwa kila hali, katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Amen. Hebu tumshangilie Bwana, shangilie Bwana kwa vifijo na nderemo. Haleluya, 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 haleluya. Tunaweza tafuta mahali pazuri tukaweza kuketi. Asanteni sana worship team, Bwana awabariki sana. Wale tulikuwa nao Jumapili tulitangaza ibada leo inaanza saa 4. Ni ibada ambayo ni special kwa sababu ni ibada ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka nikushukuru wewe ambao umefika katika ibada hii. Taka utulie, tutakuwa na neno kwa kipindi kifupi, kisha tutaendelea na yale mambo mengine ambayo yako mbele zetu, na katika yote Bwana ataenda kutukuzwa. Amen. Amen. Kwa hivyo karibu sana, kama wewe ni mgeni pia karibu kuwa pamoja nasi. Tunahesabu kwamba ni baraka kubwa sana wale ambao tujakuwa pamoja kwa muda. Bwana awabariki sana, awabariki, awashindanie, awaonekanie kwa kila jambo. Tunataka twende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Siku ya leo nataka nisome sehemu mbalimbali za maandiko, kisha tutakuwa na wakati wa kutafakari kidogo na kisha tutaweza kumaliza. Nataka nisome Isaia 8:14, Isaia 8:14. Hapo ndio mahali ambapo nataka nisome Isaia 8:14. Inasema, he will be holy, he will be a holy place for both Israel and Judah. He will be a stone that causes people to stumble and a rock that makes them fall. And for the people of Jerusalem, he will be a trap and a snare. Nataka nisome tena kitabu cha Petero wa kwanza, First Peter chapter 2, First Peter chapter 2. Nisome hapo First Peter chapter 2 verse 7 to 8. First Peter chapter 2 verse 7 to 8 inasema, now to you who believe, this stone is precious. But to those who do not believe, the stone the builders rejected has become the cornerstone, and a stone that causes people to stumble, and a rock that makes them fall. They stumble because they disobey the message, which is also what they were destined for. Nataka nisome sehemu ya mwisho Na ni hapo hapo tu kwa Peter, hiyo kitabu ya Peter, turudi nyuma tu chapter 1, nataka nisome 18 to 20, verse 18 to 20, First Peter chapter 1 verse 18 to 20. Inasema, knowing that you were redeemed with corruptible thing, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your idless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. He indeed was foreordained. He was indeed foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba uongozo wako, tunaomba tunapoenenda na kusemezana neno lako, kanene na kila mmoja wetu, kanene na maisha yetu. Pokea sifa ni zako, pokea na heshima, pokea na utukufu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka tushiriki ujumbe wa Krisimasi, na ni maombi yangu kwamba kupitia kwa hiyo mistari ambayo tumesoma, Mungu ataenda kutusaidia tukaweze kufika mahali na Bwana ataenda kutuhudumia. Sehemu ambayo tumesoma ni sehemu ambayo kabla sijazungumza kwa kifupi, kwa kirefu, tukaweze kujua kwanza mambo muhimu ambayo tunastahili kuyaelewa, na naamini kwamba hiyo mistari taenda kutupatia misingi mzuri. Jambo la kwanza ni kwa sababu gani Yesu alikuja ulimwenguni? Ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye ambaye alikuwa ni Mungu? Mahali tumesoma hapo mwisho, maandiko inasema alithibitishwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Inasema he was foreordained before the foundations of the earth. Alikuwa amethibitishwa na kila kitu ikawa imepangwa, na wakati ilipotimia ikafanyika. Ni kwa nini ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni? Na tunaposoma sehemu zingine za maandiko tutajua umuhimu wa yeye kukuja hapa ulimwenguni. Na jambo la kwanza ni vile ambavyo umuhimu wa mwanadamu napatikana katika kitabu cha Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 26, umuhimu wa mwanadamu. Hapo tunaona pointi ya kwanza, umuhimu wa mwanadamu ni kwamba yeye mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, akaumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amewekwa katika kiwango cha juu sana kuliko vyote ambavyo Mungu aliumba mbinguni na ulimwenguni. Hizi nyota tunaona zinametameta usiku, huu mwezi unaotuangazia usiku, mchana jua ambayo inayotuonyesha njia, inayotupatia mwangaza, na milima na mabonde na vitu vyote vya kupendeza vinavyoonekana havikuumbwa kwa sura ya Mungu. Ni mwanadamu peke yake aliumbwa kwa mfano wa Mungu peke yake, aliumbwa kwa mfano wa Mungu peke yake. Na kwa sababu ya hiyo sura ya mwanadamu na kwa sababu ya hiyo mfano wa mwanadamu, mwanadamu ni muhimu sana mbele ya macho ya Mungu. Point number 2, mwanadamu aliumbwa awe na dominion, aliumbwa atawale, na akapewa ulimwengu wote, akaambiwa tiisha ulimwengu, tiisha. Ulizaliwa wewe ambao uko hapa ukiwa ni mtu wa kutiisha, mtawala, Ambaye aliwekwa hapo ulimwenguni atawale samaki wa baharini, atawale madofu ambao tukiona tunakimbia, tunaposikia simba akiguruma tunatoroka, tunakimbia. Haikuwa hivyo pale mwanzoni, na haikuwa mipango ya Mungu pale mwanzoni. Mungu aliumba mwanadamu ambaye akisimama akikohoa tu, najua hiyo ni kikohozi cha authority. Haleluya, haleluya. Akifanya tu hivyo, masimba wanaweka mikia hapo katikati na wanakimbia, wanaenda, na mandovu wanakimbia kabisa, wanaenda kujificha kwenye mito na ngamia na vitu vyote. Hapo ndio mahali ambapo tuliwekwa, na kwa sababu ya hiyo mwanadamu akapewa mamlaka mingi na akawekwa juu ya utawala, atawale. Mwanadamu akawa amewekwa mahali, akawa ni muhimu sana kwa macho ya Mungu. Jambo lingine la tatu, mwanadamu aliumbwa na akawa na kazi, na kazi moja ambaye alipewa ni kazi ya upendo tu ya kumwabudu Mungu, kazi ya kuweka ibada mbele za Mungu. Ibada ni muhimu sana. Wale ambao wajui, ibada ndio ilisababisha kuta za Jeriko zikavunjika. Ibada ndio inavunja nira katika maisha yetu. Ibada ndio inaleta uponyaji. Ibada ndio inasababisha authority iwe exercised mbinguni hata hapa ulimwenguni. Kule kuabudu tu, Mungu anakumbuka, oh, wale watu wangu wanahitaji uponyaji, wale watu wangu wanahitaji mvua, wale watu wangu wanahitaji ukombozi. Hiyo yote ni kupitia tu kwa kumwabudu Bwana. Kuabudu Bwana kunavunja umaskini, kunasababisha Mungu anakumbuka ahadi zake ambazo ameweka juu ya mwanadamu. Na mwanadamu aliumbwa aweze kuabudu Mungu na akaumbwa awe na ushirika na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Adamu alikuwa hapo katika ile shamba la Edeni, Mungu alikuwa anashuka pale, anakuwa na ibada na Adamu, anakuwa na fellowship na Mungu hapo kwenye shamba, akawa anashuka. Kwa hiyo mwanadamu ni muhimu sana, muhimu sana, na kwa sababu ni muhimu sana, hiyo ni jambo moja ambao ilisababisha Yesu Kristo akaweze kuja kwa ajili ya kuweza kuzaliwa na kuweza kuleta wokovu kwa mwanadamu. Jambo lingine ni kwamba Mungu aliumba mwanadamu na akamweka katika kiwango kingine. Naposoma maandiko katika kitabu cha Zaburi ya 8:5 na 6, mstari wa 5 na 6, Zaburi ya 8, maandiko inasema ya kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa tayari yako katika kiwango cha juu sana, kawa amewekwa hapo chini ya malaika. Na ukisoma vizuri utakuta, ukisoma Warumi 8:14 na 10 mpaka 17, utajua ya kwamba actually mwanadamu wa kwanza yule aliyokuwa pale katika shamba la Edeni aliwekwa mahali ambapo yeye hako juu ya malaika. Na wewe ambao uko hapa, nataka nikwambie ya kwamba wewe ambao umempokea Yesu Kristo, wewe uko juu ya malaika. Unaweza kuwa huna mabawa ya kurukaruka na kutembea nayo, lakini wewe uko juu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika wamewekwa waweze kukuhudumia wewe. Yule anayehudumia mwingine ni yule ambaye hako chini ya ule mtu ambaye anayemhudumia. Kwa hivyo mwanadamu alipewa cheo kikubwa kabisa, hata kabla ile kazi aliyopewa akawekwa juu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliumbwa awe namna hiyo. Jambo la lingine ambao lilisababisha Yesu Kristo akuje ni kule kuanguka kwa mwanadamu. Maandiko inasema ya kwamba pale katika shamba la Eden. Ukisoma katika kitabu hicho cha Mwanzo 3 mstari wa 6, hapo ndio tunaona mwanadamu vile ambavyo aligeuka na akaacha nafasi ambayo Mungu mwenyewe alikuwa amemweka. Ukisoma hapo utaona ya kwamba mwanadamu alijaribiwa kupitia kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni msaidizi wa Adamu, Hawa. Maandiko inasema yule mwanamke alikuja akadanganywa na shetani, hapo akadanganywa na akadanganyika. Alipodanganywa na akadanganyika, ni jambo gani lilitendeka? Maandiko inasema ya kwamba yeye aliona ule mti ambaye alikuwa amekatazwa hasikule, akaona unapendeza. Nataka nikwambie ya kwamba mambo mazuri huwa yanaweza kuwa na udanganyifu. Sio kila kitu kizuri ambacho kinaonekana ni kizuri kinakuwa ni kizuri kweli. Kinaweza kuwa kina sura nzuri, kinaweza kuwa kinapendeza. Wale nyoka wenye madoadoa, wale nyoka ambao wanametameta katika jua, ukimwangalia unaona ako na madoadoa ya kijani, ako na madoadoa ya manjano, ako na madoadoa na sura nzuri. Huyo ndio nyoka ambaye ni hatari zaidi. Kwa hivyo ukiona kitu kizuri ni lazima ufikirie mara mbili, kwa sababu ujue ya kwamba ni kitu gani ambacho kiko ndani. Maandiko inasema yule mwanamke alipoona lile tunda na akaona ni nzuri ya chakula, ni nzuri ya chakula. Chakula kumbe kinaangusha watu. Maandiko inasema hata shetani, unajua shetani hana mambo mengi, hana maarifa mengi. Alimjaribu mwanamke akaanguka kupitia kwa chakula, mwanadamu wa kwanza. Tunaona pale jangwani, wakati wa Yesu Kristo alipokuwa pale jangwani, amefunga, amemaliza siku zake 40, tunaona akijaribiwa pia na chakula, naambiwa wewe siugeuze mawe tu yawe ni mkate. Akajaribiwa na chakula na akaanguka. Jambo lingine ambalo alijaribiwa nalo na akaingia kwa mtego, maandiko inasema aliona ile tunda linapendeza machoni pake, akaona tunda linapendeza, akalipenda, akalipenda. Mambo ya kuona yako na shida mingi. Mungu atupatie macho mawili haya tunaotumia ya kuona yako na udanganyifu, sio sura nzuri inaopendeza ambayo iko na mambo mazuri ndani yake. Aliona akaona kwamba tunda inapendeza, kumbe ni tunda la kuleta uharibifu katika ulimwengu. Na kwa sababu aliona na macho na ikampendeza, akala lile tunda. Nataka uwe mwangalifu, sio kila kizuri kinachopendeza ambacho ni kizuri katika maisha yako. Jambo la tatu ni kwamba halidanganywa. Kaambiwa kila hii tunda tu takuwa ni mwerevu, takuwa ni mwerevu. Haleluya, takuwa wise kama Mungu tu, takuwa najua kila kitu. Kavutiwa na elimu, na elimu ikamdanganya. Elimu imedanganya watu wengi sana, kawatoa kwa imani, kwa sababu wamejua zaidi, wanaanza kuitwa Dr. So and so, na kwa sababu ya hiyo wanaishi maisha kando na neno la Mungu. Unajua imani, maandiko inasema ni ujinga kwa wale ambao wanaopotea, wanaingia kwa hiyo kitu, wanaanza kutegemea mawazo ya akili zao na kile ambacho wamesoma, wanaacha njia ya imani. Akajaribiwa. Maandiko inasema pointi ya 4 ya kwamba alichukua lile tunda na akalila, na alipolila akampea mme wake, naye akala. Haleluya! Hiyo ni ushirika mzuri, lakini ulikuwa ni ushirika wa kutenda maovu. Haleluya! Ushirika wa kutenda maovu na ukaleta shida sana. Haleluya! Kaleta shida sana ushirika wa uovu. Najua kuna maushirika ambayo si ya msaada. Haleluya! Kuna mahusiano ambayo yanaweza kuleta uovu mwingi na shida nyingi Katika maisha yako. Amen. Na basi kupitia kwa hiyo mwanadamu akaanguka, akatoka kwa ile mipango ambayo ilikuwa Mungu ameweka. Haleluya. Na maandiko inasema wakati ambapo mwanadamu ameanguka, Mungu mwenyewe alishuka kutoka mbinguni, kaja akakuta mwanadamu amejificha msituni, na akawa sasa ametambua pia ako uchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi imeingia. Haleluya. Maandiko huwa inasema ya kwamba hapo hapo Mungu akaweza kuua, sijui ni mnyama gani aliua, akawafunika na ngozi la ule mnyama ambaye aliua, na kwa sababu alimwaga damu ikamwagika, akafunika mwanadamu. Ndio maandiko inasema hakuna ondoleo la dhambi bila umwagikaji wa damu. Hakuna ondoleo la dhambi bila umwagikaji wa damu. Na ibada ya kuchinja wanyama na ibada ya kuchinja ng'ombe na mbuzi na kondoo ilianzia hapo, ikaanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nguo iliyotengenezwa ya kiroho ilikuwa ni ya kuficha ile dhambi ambayo imeingia kwa mwanadamu. Na basi mwanadamu akafukuzwa kwenye shamba, alifukuzwa kwenye shamba baada ya kuongeleshwa. Maandiko inasema hapo Mwanzo 3:15, hapo ndio tunaona mwanadamu aliongeleshwa. Hapo kitabu cha Mwanzo 3 aliongeleshwa. Na jambo moja hapo katika mstari wa 15, mambo yale yalizungumziwa. Kwanza tunaona shetani akiambiwa tutaweka uadui katikati yako na kizazi chako kupitia kwa huyu mwanamke. Yule mwanamke ambaye alitumiwa na shetani kuleta uharibifu, Yesu anasema, Mungu anasema kupitia kwa mwanamke pia kutakuwa na uadui katikati yako na mwanadamu. Maandiko inasema, I will put an enmity between you and the woman. I will put an enmity between your offspring and your offspring. He shall bruise your head. Hii ni mambo ambayo shetani anaambiwa yale mambo ambayo yatatendeka. Na kuanzia hapo Mungu akaanza safari sasa ya kupanga mikakati ya kuleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Akaanza kuleta njia ya kuleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa tayari amekuwa corrupted na dhambi, kukawa kule mbinguni lazima kuwe na mkutano. Naamini kulikuwa na mkutano wa Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wakaketi chini, wakasema, hii kiumbe chetu tutakifanyaje? Huyu mtu ambaye tuliumba na sura yetu tutamfanyaje? Kweli tutaacha shetani amuondoshe kabisa ama tutafanya nini? Na sasa unaona hata yeye mwenyewe ameharibika, amekuwa yeye ni si msafi tena, hawezi kuwa sadaka iliyo safi. Maandiko inasema Yesu Kristo alijitoa, akajitoa akasema, mimi mwenyewe nitaenda, mimi mwenyewe nitaenda, mimi mwenyewe nitaenda kwa kondoo aliye safi, ambaye ni takatifu, ambaye itaenda kuleta wokovu katika mwanadamu. Jambo la pili ambalo sasa ilifanyika pale ni kutafuta ni mwili gani ambao utaenda kutumika, ni kondoo gani ambao itaenda kutumika. Na tunaona hapo katika kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 6 mpaka 8, maandiko inasema ya kwamba mwili ambao uliopatikana, ukisoma utaona sacrifice and offering you did not desire, but my ears you have opened. Burnt offerings and sin offering you did not require. Then I say, here I am, here I am, I have come. It is written about me in the scroll. I desire to do your will, my God. Your law is within my heart.
Hapo ndipo mahali ambapo maandiko inasema ya kwamba ilikuwa ni yeye awe sadaka, Yesu Kristo mwenyewe, na akawa lazima kuwe na mwili. Akasema ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa hiyo sadaka ambao ni takatifu. Yesu Kristo atakuwa ni hiyo sadaka. Basi mwili ukatayarishwa, na ulipotayarishwa ukaenda ukawekwa ndani ya mwanadamu. Yule mwanamke ambaye alitajwa kaenda akawekwa ndani, mwili ukaenda ukawekwa ndani ya mwanadamu. Maandiko inasema Roho Mtakatifu alienda akamketia Mariamu, na alipomketia basi akapata mimba na akazaa mwana. Kukawa kuna mambo mengi yamepita kabla hiyo, kukawa kuna ufunuo na revelation nyingi na unabii nyingi ambazo zimetolewa kabla ya Yesu kufika mahali pa kuzaliwa. Kabla ya Yesu kuzaliwa, kukawa manabii wamezungumza mambo mengi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Jambo la pili ilikuwa ni kutafuta akienda atakuwa kwa nani. Mwili umepatikana, yule ambaye atabeba chombo amepatikana, Maria, na sasa ni watu gani ambao atawaendea? Basi akachagua wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Kutoka hapo kifungu cha 3, kaona Yesu akisema, Mungu akisema, these are my own special people, these are my own special people. Na katikati ya watu pia akachagua mtu ambaye atatimiza ile lengo, kizazi kile ambacho sasa kitatayarishwa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hapo ndipo mahali ambapo Ibrahimu anakuja anaingia. Hapo ndipo Ibrahimu anakuja anaingia, ili kwa sababu kuwe na kizazi ambacho Bwana atatayarisha Yesu Kristo akija aweze kuzaliwa kwa hiyo kizazi. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo ni muhimu, background information ambayo ni muhimu, tunastahili kuielewa tunaposherehekea hii Krismasi ambao tunasherehekea siku ya leo. Ujue ni mambo ambayo ilikuwa katika mipango ya Mungu na ikachukua muda mrefu kuweza kupangwa utaratibu wake na kuwekwa na kutayarishwa ili Yesu Kristo haje azaliwe katika maisha yetu na wakati wetu. Na maandiko, wakati ulipotimia, mwana wa Mungu akazaliwa, Yesu Kristo akazaliwa, na akazaliwa mahali ambapo palikuwa pametayarishwa pale Bethlehemu ya Judea, kaenda akazaliwa hapo. Haleluya! Ndio sababu tunasherekea siku hii ya leo. Amen. Ndio sababu tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo siku hii ya leo. Na ni vizuri kuelewa ni kwa sababu gani ambao Yesu Kristo alizaliwa. Haleluya. Sababu gani ambao alizaliwa? Na nataka nikutamkie, nikwambie kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili awe mwokozi wa ulimwengu. Amen. Haleluya. Hapo mahali tulisoma, tulitangulia kusoma, hapo ndipo ambapo panaeleza hakuzaliwa akiwa na kusudi nyingine. Alizaliwa haja kuokoa yule mwanadamu aliyeanguka pale kwa shamba la Edeni. Alizaliwa aje amrudishe pale mahali ambapo shetani aliingilia katikati na akamtoa. Hivyo ndivyo maandiko yamesema hapo katika kitabu cha Peter ambapo tumesoma. Na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa akaenda akabatizwa, akaenda kule jangwani, akaenda akamaliza siku 40, akajaribiwa, akashinda ile kazi ya kule, ile majaribu ya kule jangwani. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 9 na kitabu cha Mathayo 17 kuna unabii ulitolewa hapo katika Zaburi 40 mstari wa 9 inasema, I proclaim your saving acts in the great assembly. I do not seal my lips, Lord, as you know. Na hapo Mathayo 4:17 inasema, from that time on Jesus began to preach, repent for the kingdom of heaven has come. Hiyo ndio ujumbe ambayo sasa Yesu alikuja nayo. Ametayarishiwa mwili, amezaliwa na sasa ameingia kwa ile kazi ambayo alikuja kufanya. Na jambo la kwanza ambayo alifanya ni kuweza kuonyesha njia za Bwana. Na alionyesha kwa njia gani? Alienda pale mahali ambapo mwanadamu aliangukia, pale shambani mwa Eden, ambapo alitenda dhambi, akasema sasa wewe mwanadamu, tubu, tubu dhambi zako, tubu, geukie Bwana, acha maisha yako ya uovu, geukie Bwana, pokea Yesu Kristo. Akaanza kuhubiri na akitenda ishara na akitenda miujiza na kila kitu ambacho alifanya pale pale na pale akiwa anatembea, alikuwa anafanya mambo yanaelekeza watu kwa toba. Anawaambia wewe umeponywa, sasa inenda na usirudi tena kwenye dhambi. Anaponya watu, anawaambia dhambi zako zimesamehewa. Alihubiri ujumbe wa toba, akaonyesha miujiza ya kuregesha watu mahali, kuwaregesha kwenye afya njema, kuwalisha na kuwanyesha, akiwaelekeza katika njia ya toba. Akahubiri na akahubiri ujumbe mwingine ya kwamba bado kuna matumaini. Kuna matumaini wapi? Anasema mimi naenda kwa baba yangu, baada ya siku tatu nikiwa pale nitakuwa nimeacha uhai wangu, na baada ya siku tatu nitauchukua. Na akawaambia wanafunzi wake, nitaenda kwa Baba kuwatayarishia makao. Akawa anahubiri ujumbe wa toba na ujumbe wa matumaini. Hiyo ndio kazi ambao Yesu alikuja kufanya hapa katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, na huo ujumbe haujabadilika bado. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale ambao walimpokea Yesu, kisoma Yohana wa kwanza 12, walifanyika kuwa wana wa Mungu, wakawa watoto wa Mungu walio hai. Na wewe ambao uko hapa, ambao umempokea Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kizazi cha Mungu aliye hai. Mambo ya kale yanapita, yale ambayo yalianza kule katika shamba ya Edeni yamepita. Wewe si wa kufukuzwa na simba tena, uko na mamlaka, uko na nguvu ya kuangusha kila ngome zote za giza. Yesu akasema, nilikuja kuharibu kazi za shetani. Alikuja kuharibu kazi za shetani. Uko na mamlaka, uko na uwezo. Wewe ambao umeokoka unaweza kufanya hali zikabadilika, kwa sababu ndani yako kuna utawala, ndani yako kuna uungu, kuna nguvu za kuweza kutenda mambo mema na kuishi mambo mema, lakini sharti tu kaweze kuelewa na kutubu dhambi zako. Kwako wewe ambao hujaokoka, bado kuna matumaini, bado kuna matumaini. Yesu alisema, ninaenda kuwatayarishia makao. Ukipeana maisha yako kwa Yesu siku hii ya leo, maisha yako yanabadilika. Kwa sababu gani? Kuna kitu kilitendeka pale msalabani, kuna ukombozi ulipatikana pale msalabani, ukatupatia nafasi ya kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Lakini ni wale tu ambao wanampokea Yesu, wanatambua kifo chake msalabani, ambao wanapata hii nafasi ambayo Bwana alikuja kupeana. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie tunaposherehekea sikukuu siku hii ya leo na pengine kesho Na siku nyingine tukaelewe kwamba Yesu alikuwa na kusudi, na kusudi aliyokuwa nayo si kusudi yetu sisi kuvaa mavazi mazuri na kufurahia ama kula vitamu vitamu na kufurahia. Kuna mambo ambayo ni zaidi ya hiyo, na hiyo zaidi ya hiyo ni kuhusu uzima wako ambao uko hapa. Je, unatambua Yesu namna gani? Kabla haujasherehekea kifo kuzaliwa kwake, je, unamjua yeye ni nani katika maisha yako? Anachukua nafasi gani katika maisha yako? Usije ukamsherekea na ukawa umesherekea sherehe ambayo haiambatani na kusudi la Mungu. Unajua hapo awali masikukuu kama haya yalikuweko, na yalikuwa ni masikukuu ya ulimwengu, yanasherekewa katika ulimwengu. Ndio unasikia wengine wanasema ya kwamba Yesu hakuzaliwa on Christmas Day, na mimi nataka nikwambie hatusherekei siku ya Christmas, tunasherekea yule alizaliwa wakati kama huu. Haijalishi kama alizaliwa Jumatatu tarehe 1, haijalishi kama alizaliwa Jumatatu tarehe 20 ama Jumanne ama Jumatano ama Ijumaa tarehe 30, haijalishi. Kitu ambacho ni muhimu ni kuelewa Yesu alizaliwa, na hakuwazaliwa by accident. Alizaliwa kukiwa kuna mipango ilipangwa kabla ya misingi ya ulimwengu juu ya wokovu wako, juu ya maisha yako, na haitafika wala hautafaidi kutoka kwa hiyo mipango mpaka utambue yule mwana aliyozaliwa. Na unajua anasema nini katika Ufunuo 3:10 mstari wa 20? Anasema niko mlangoni ninabisha, niko mlangoni ninabisha, ninabisha. Yote yule ambaye anayenifungulia nitaingia ndani yake. Alikuja awe na ushirika na wewe, akaweze kukuhudumia, akaweze kukuongoza. Wewe peke yako haujiwezi na wala hautakuwa na matumaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo peke yake ndiyo anayetupatia matumaini peke yake. Maisha bila wokovu, wapendwa, hayatupeleki mahali popote, lakini tukiwa tumeokoka tuko na matumaini ya mbingu. Tunajua huyu mwana hatarudi na atarudi hivi karibuni. Haleluya, atarudi hivi karibuni. Nataka nikutangazie hapa, tarudi hivi karibuni. Wewe unasema alianza kurudi, hata babu zangu na babu wa babu zangu walikuwa wanamngojea na hakurudi. Haleluya, hakurudi mpaka leo, hakurudi. Kwa hivyo hata kizazi changu, watoto watangojea tu huko mbele na wajogoo. Unajidanganya mwenyewe. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo alizungumzia juu ya ishara. Nenda ukasome Mathayo nafikiri 24. Haleluya, haleluya. Alisema ukiona hivi, ukiona yale mambo yanayoendelea sasa, yale mambo yanayoendelea sasa, ukiyaona hujue, haleluya, hujue wakati umetimia. Amen, haleluya. Anaweza kuja wakati wowote, hata siku ya Christmas kama leo. Amen. Anaweza kukuja kanyakua kanisa, kwa sababu kiangalia mambo ya kindani ndani. Najua wakati mwingine tunakaa na hatutaki kusoma, lakini ukisoma utaona yale mambo ambayo ya tayari yameandaliwa na yametimizwa. Vita unaona zinapiganwa, hii mambo unaona ng'ombe zinafanya mo kwa stadia, kwa mastadium na mambo mengi ambayo yanaendelea. Hiyo ndio mwisho wa mwisho. Wale ambao ni maantichrist washapakwa mafuta, washatayarishwa hivi, wameketia hivi wakingojea kengele yao ipigwe tu, waanze kufanya kazi ile ambao walitayarishwa kuweza kuifanya. Na mimi nataka nikusihi wewe ambao uko hapa, kama umeokoka, shikilia imani yako. Kama hujaokoka, hakuna wakati, muda umesonga sana, usiku uko karibu. Peana maisha yako kwa Yesu, hata kama mambo yako namna gani, peana maisha yako kwa Yesu, usije ukaingia mateso ya milele na milele. Na wewe ulikuwa hapo kasikia injili ya wokovu, Yesu akazungumza na moyo wako, njia za Bwana zikatayarishwa katika maisha yako, lakini ukafanya moyo wako kuwa mgumu kama wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Andiko inasema kule jangwani, kisoma Ufunuo 3:15, kule jangwani walifanya mioyo yao ikawa ni migumu. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo walikosa kuona, walikosa kuona. Mungu amewatoa kule Misri wakiteseka kwa sababu ya upendo, na akaenda na wao akitenda miujiza ya ajabu wa kila maana, wa kila maana, kama vile anakulisha kila siku, akiwalinda. Maandiko inasema juu alikuwa ameweka wingu la kuwafunika wasisikie jua, jua ya jangwani hawakuisikia. Akawa amewatunza kabisa na walisha mana, anawaongoza mchana, anawafunika na hiyo wingu, usiku wanaongozwa na nyota ikiwaka moto. Hawakujua usiku na mchana, wakatembea na wala hawakuishiwa, walikuwa na fedha na dhahabu. Maandiko inasema wale walifika kule nchi ya ahadi, hakuna yeyote aliyekuwa mgonjwa wala hakuna yeyote aliyokonda. Walikuwa na afya njema wakifika katika nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu aliwatunza, akawalinda, akawa pamoja na wao. Lakini maandiko inasema wale ambao walisikia habari njema na wakafunga mioyo yao, shingo zao zikawa ni ngumu, walianguka kule jangwani, hawakufika katika nchi ya ahadi, hawakufika. Kwa sababu gani? Mungu hana hasara. Siseme kwamba anajua dakika za mwisho Mungu atanihurumia. Hakuna, amepeana nafasi kwa kila mmoja wetu. Kiwa hujaokoka unaregarega tu, naenda kanisani as a formality, naenda tu. Wakati unasikia uende tu tembee. Kama unaenda katika ushirika unaenda tu kwa sababu moyo wako hauko kwa yule Mungu wa kanisa. Yesu ndio kichwa cha kanisa. Alikuja akatuachia mwili wake ambao ni kanisa, ambao ni kanisa la Yesu Kristo alituachia. Kama unaenda tu as a formality, wewe endelea, tunakwenda, lakini Yesu anataka moyo wako. Una sababu yoyote ya kusherekea? Unasherekea nini kama mwana aliyozaliwa hayuko ndani ya moyo wako? Maandiko inasema aliye na mwana ako na ushuhuda, na ushuhuda tulio nao siku ya leo ni kwamba tuko na Yesu ndani ya maisha yetu, na kwa sababu tuko na yeye, tuko na kibali cha kusherekea kuzaliwa kwa mwana. Haleluya! Tuko na hiyo kibali, tuko na hiyo neema. Kiwa huna hiyo, nasherekea tu kama mulimwengu, nasherekea kama wale pagans walikuwa wanasherekea Dagon na wale wengine miungu ya kale. Haleluya! Kwa hivyo ni lazima kabla haujasherekea sikukuu kaweze kuuliza, je, moyo wangu uko namna gani kwa Kristo? Haleluya! Maana wewe unajua, si unajua tu moyo wako, na Kristo anajua moyo wako. Sisi tunaweza kukuona tu, tukipiga hivi tunaona sura ya kupendeza, tunaona matendo mazuri, tunaona mambo mengi mazuri juu ya maisha yako. Unafanya kazi hapa kanisani, unatoa sadaka, unashiriki na sisi kwa kila jambo, wewe uko sawa, lakini hiyo ni kwa macho yetu, lakini wewe mwenyewe unajijua. Haleluya! Na Mungu anakujua. Maandiko inasema wakati ambapo tarumbeta italia, watu watatwaliwa, wengine wakiwa pamoja, wakisaga unga, mmoja achukuliwe, mwingine aende. Najua nyinyi mmezaliwa hivi karibuni, hamkuzaliwa wakati ambapo tulikuwa tunatwanga maiti. Nakuta watu wawili, mmoja ameshika ile kijiti, mwingine akiingiza, akitoa, mwingine anaingiza ndani. Ilikuwa inaitwa nini hiyo kakitu? Haleluya! Ilikuwa inaitwa nini? Ndi haleluya, bado zinatumika hiyo ndi wewe Na mnako hapo wamuongei, uko kwa kazi, mnasema hii mahindi lazima yawe tayari, tuwaweke kwa moto modhokoi, lazima tupate modhokoi, lazima tupeleke mahindi ya kusaga unga yakiwa yametayarishwa na watu wako hapo wanatwanga kabisa, wanatwanga. Andiko inasema hiyo tarumbeta ikilia, tatwaliwa mmoja, mwingine habaki tu hapo, anateremsha, anainua, asikie mlio, akiangalia anakuta mwenzake hayuko, na ile fimbo yake imebaki tu hapo peke yake. Wawili wakilala pamoja, unakuta asubuhi mwenzako hayuko, na uone ile rinda alikuwa amevaa, taenda na hiyo rinda. Haleluya, nishaenda na rinda yake, nishaenda vile alivyo. Amen, haleluya. Tarumbeta ikilia, wewe unacheza na maisha yako, wewe cheza tu, cheza tu, lakini jua Yesu anakuja, hana budi tarudi. Cheza tu, cheza ya wokovu, cheza tu na maisha yako. Haleluya, haleluya. Na aliye na mwana ako na ushuhuda, na kazi za Mungu zinaonekana katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Wewe si wa kujiita mwokovu, wewe ni wa kuitwa. Watu wa wokovu si wanajulikana tu. Wengine wanaweza kuambiwa chungana na yule ndugu, anaitwa ndugu, si anaitwa ndugu, ameokoka, ni ndugu kulingana na sisi ameokoka, lakini unaambiwa chungana na yule ndugu, chungana na yule mchungaji, chungana na yule dada. Amen. Nao ni watu wako kanisani, ndio wanaitwa nini? Wanaitwa ndugu, na ndio wachungana na yeye, kwa sababu kuna mahali pana shida. Haleluya. Wewe uko na shida kama hiyo, siri ni hii: peana maisha yako kikamilifu kwa Yesu. Sicheze na maisha yako, cheza na wokovu ni kucheza na maisha yako. Haleluya. Cheza na maisha yako, taangamia. Amen. Takuwa na shida. Yesu anakuja na anakuja kutoa kanisa. In any case, kuna haja gani mapambo? Mapambo ya kiroho takusaidia nini? Kwa kanisani kila wakati unasema nitaenda tu nionyeshe sura, lakini moyo wako hauko kwa ule mwana aliyezaliwa siku ya leo kama ya leo. Naenda tu formality uonekane na mchungaji. Wengine wanasema, kuna wakati niliongea na ndugu mmoja kitambo, akaniambia hii kanisa unajua mimi siwezi kuiacha. Tulikuwa kwa kanisa ingine kwa sababu iko na coverage. Yaani kulingana na yeye kanisa ni kama insurance yake, ako na insurance cover kwa sababu ni member wa hiyo kanisa. Akigonjeka anajua wandugu watakuja wamuone, akiwa na shida anajua wandugu watainuka wamsaidie. Hiyo ndio insurance yake, ilikuwa ni sababu yake kwenda kanisani. Wengine wanaenda kanisani ili wakifa mchungaji akawazike. Hata bila kwenda kanisani, mimi nitazika mwili wako bila kuwa na tashwishi yoyote, kwa sababu hata nikikosa kukuzika, si utazikwa tu, si utawekwa kwenye mchanga, haijalishi ni kitu gani, tutakuzika tu. Hata kama ukuji hapa kanisani, tutakuja tuimbe nyimbo, tuhubiri Injili na tuweke mwili wako kwa mchanga, kwa sababu ni maandiko, tutafanya. Kwa hivyo huna haja ya kufanya mambo yako ati unakuja hapa kanisani, unakuja unaonekane, na siku yako ya shida ndio tusimame na wewe. Unajuaje hatutasimama na wewe hata kama hukuji kanisani? Si bado kuna utu, mwanadamu ako na utu. Nimeona watu wengi wakiwa na shida wanasaidiwa, na Wakenya hawana shida. In fact, hauna haja ya kwenda kanisani ukiwa na shida ndio usaidiwe. Unaweza kukaa nyumbani, unaweza kuishi maisha yako kingojea wakati wa hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakenya hawana shida, hata wachungaji hawana shida. Hata ukija hapa ikiwa sio mshirika wa hapa kanisani, tutakuombea, tutakutamkia na tutakuachilia uende. Hatuna shida. Kiwa na shida, tukiambiwa kuna mgonjwa pale hakuje kanisani, tutakuja tu tukuombee, tutakuhudumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mambo na hiyo, mambo ni maisha yako, mambo ni wewe mwenyewe uko namna gani, unakuja kanisani kufanya nini? Kama haujatambua yule mwana Hujampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna haja ya kujionyesha kwa mchungaji, huna haja ya kujionyesha kwa wale wa ndugu wengine. Uko na haja ya kujionyesha mbele ya mwenye kanisa, na maandiko inasema Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Haleluya! In fact, ukiwa umepeana maisha yako kwa Yesu, hata ukiwa nyumbani bado uko kwa ibada. Haleluya! Kuna Yesu hapo nyumbani, kuna kila mahali, na hana shida, hana shida, hana shida. Kitu gani ambacho kimekushikilia hapo ulimwenguni? Kitu gani ambacho unaona ni muhimu sana? Kanikwambia kwamba muda ni mchache, muda ni mchache, muda ni mchache. Unajua, wacha nisiseme, lakini wacha niseme hivi. Najua Yesu alimwambia Petero, akamwambia wengine hapa hawatakufa kabla hawajaona utukufu wa Mungu. Haleluya, kabla hawajaona. Huenda ikawa wewe unang'ang'ana ati utazikwa na nani, pengine hautazikwa. Haleluya, haleluya. Yesu akija, kwani kuna haja ya kwenda hivi? Si tunaenda tu straight. Natoka hapo kwa hiyo nasimamisha mahali kijiti kilikuwa kimefika na paa juu. Naacha wale walikuwa wanangojea kukuzika, unawaacha hapo wakihangaika na makaburi yao na masanduku yao, na waacha wakihangaika wakiregret, imekuwaje yule ambaye tuliyemtayarishia hii kaburi hako wapi? Wewe ushaenda, ushanyakuliwa. Haleluya, haleluya. Huenda wengine wetu tutaenda tu hivyo hivyo, usingoje sana kututayarishia mahali. Haleluya, haleluya. Yesu akija tunaenda tu. Wewe ambaye hauko tayari, tabaki na mateso ya ulimwengu. Si ni sawa? Wakati wa kujiassess ni sasa. Wewe ambao uko hapa, jiassess wewe mwenyewe, maisha yako yako namna gani? Haleluya. Ni kitu gani ambacho unatafuta kando na Yesu Kristo? Yeye mwenyewe ndiye alipeanwa, kwake ndio kuna wokovu, hakuna njia ingine. Nasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Amen. Kuna njia ingine imepeanwa, Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hakuna mwili mwingine ulitayarishwa, ni yeye peke yake ndiye aliyokuwa kondoo ambao alizaliwa wakati kama huu. Yeye ndio kondoo ambao aliangikwa pale msalabani, kuna mwingine. Kwa hivyo ile miungu mingine yote ni kazi ya bure, hata kama inakuwa ni tamu namna gani, hata kama inapendeza namna gani, haitufikishi mahali, haitupeleki mahali popote. Amen. Yesu peke yake, na ndiyo tunasherehekea Christmas kama hii ya leo. Amen. Si mwingine, si mwingine. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie. Ndio ni wakati mzuri na ni wakati wa kufurahia, lakini tufurahi tukiwa na ufunuo na tukiwa tunajielewa yale Mungu amekusudia katika maisha yetu, na kusudi lake ni kwamba kila mmoja wetu akafikie toba. Hiyo ndio njia alikuja kutupatia, tutufungulia milango. Kwa nini ufunguliwe mlango na usiingie? Unastahili kuingia na Mungu ataenda kwa pamoja na wewe. Nataka tusimame mahali tulipo. Simama tu, nataka tusimame mahali tulipo. Nenda tu mbele za Mungu, ongea na yeye, chunguza moyo wako, chunguza moyo wako. Ni wakati wa kuchunguza mioyo yetu, wakati kama huu wa Krismasi. Chunguza tu moyo wako, jiulize, je, hakija saa hii, je, nitaenda ama nitabaki nikitwanga mahindi? Je, nitaenda ama nitabaki nikitoa mchanga, nikifanya kazi ngumu na mateso ya hapa ulimwenguni, ama nitaenda na yeye? Hiyo ni jambo la kujiuliza wewe mwenyewe mchana wa leo. Fungua tu kinywa chako, zungumza na yeye. Ni Mungu. Kama umeenda kando na mapenzi yake, yeye hana shida. Alitupatia njia ya toba, kasema unaweza kutubu dhambi. Toba iliyo ya kweli ni kutubu na kuachana na dhambi. Unatubu na unaachana na dhambi, unaachana na dhambi. Hiyo ndio toba iliyokamilika, ile ya kutubu na kinywa chako na unaendelea na maisha ya dhambi, hiyo haitokusaidia. Ni toba ya kweli ni kugeuka. Mwambie Bwana akusaidie na ugeuke, Ugeuke. Siri ni kugeuka, ugeuke na Mungu ataenda kwa pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao mmenena nasi mchana wa leo, mmenena na maisha yetu, mmenena na kila mmoja wetu. Mmesema neno lako halitatoka bure, kwa sababu wewe uko na kusudi ya kila jambo, uko na kusudi juu ya maisha yetu. Ninaomba mchana huu wa leo neno ambalo tumeshiriki kaleta uponyaji wa kiroho kwa kila mmoja wetu, katafakari kuu wako, mipango yako na kusudi lako juu ya maisha yetu. Na ninaomba ya kwamba tutaenda kuchunguza pia maisha yetu na uhusiano wetu na wewe uliozaliwa siku kama ya leo. Kama je, tunaelewa ya kwamba wewe ulizaliwa kwa sababu gani na sisi tumekuwa na jibu gani juu ya maisha yetu? Ninaomba Bwana ukatuelekeze, ninaomba Bwana ukatusaidie mchana huu wa leo, mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ni asante kwa sababu ulitoa mlango kwa kila mmoja ambaye hajapeana maisha yako kwake kwako, kasema ni kutubu tu na kugeuka na kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba mchana huu wa leo wale ambao wako kwa ibada hii na wale ambao watapokea ujumbe huu hata katika njia ya mitandao, Bwana ukanene na maisha yao na wokovu, neema ya wokovu kapatikane katika maisha yao. Tunasema ni asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, pengine uko hapa na unajua kabisa haujaokoka, taka tuonyeshe kwa mkono tukaombe na wewe. Unajua haujaokoka, haujapeana maisha yako kwa Yesu mwenyewe, ama uko kanisani na unajua kuna mambo yalifanyika katika maisha yako na ukarudi nyuma, taka uonyeshe kwa mkono tukaombe na wewe mchana huu wa leo. Mnaposherehekea Christmas, kasherehekea mwana ambaye amezaliwa katika maisha yako. Uko hapa na hujaokoka, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako nikuone mahali ulipo. Nyosha mkono wako tukaombe pamoja mchana huu wa leo. Nyosha mkono. Kuna yeyote ambao hujaokoka ama kuna yeyote ambaye amerudi nyuma? Unajua ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, onyesha nikaombe na wewe. Kuna yeyote sehemu yoyote? Kuna yeyote? Basi kama hakuna, wacha tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa sababu tunajua neno lako liko na nguvu sana. Ni neno ambalo ulisema halitaanguka bure. Najua kila mmoja ambao umelenga, kila mmoja ambao umezungumzia, wanajua na unamuelewa mchana huu wa leo. Tunaomba katika jina la Yesu kaweze kumfikia hata tukiwa tumetoka kwenye ibada hii, tunamwombea asiwe na amani, siwe na amani, neno likamdai, neno likamzungumzie, neno likawe hai ndani ya moyo wake mpaka kufikia toba, kwa sababu unapenda watu wote. Ulizaliwa na ukateseka na ukafa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu, na ukapeana nafasi ya kutambua wewe na kifo chako msalabani na kutubu dhambi zetu. Ninaomba ukamhudumie mwana wa Mungu aliye hai. Naombea wote pia wako katika kanisa hili, wale wamekuja wakiwa wanaugua katika miili yao, wewe ni mponya. Kazi zile ulikuja kufanya na kuharibu za ibilisi, kazi moja ni nguvu za magonjwa katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, kila hali yoyote ya kinyume katika afya yetu tunakemea kwa jina lako, jina ambayo tulipewa, kwa hilo tunaokolewa, kwa hilo tunapata uponyaji. Tunakemea hiyo hali ya kuuma na mwili katika jina la Yesu. Tunaomba ukombozi, tunaomba neema na kibali hata tunaposherehekea siku ya leo na kesho.
Tunaomba amani na ulinzi wako kawe juu ya maisha yetu, kawe juu ya watoto wetu. Tunatengua kila mitego yote ya uchawi na uganga, kila maroho zote za attacks zote za kutoka kuzimu kupitia kwa wanadamu. Tunasikiwa kila mmoja wetu na maisha yetu na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tunaomba wema wako na fadhili zako zikawa pamoja nasi hata sehemu ya ibada ambayo imesalia na mkate ambao tutamega pamoja, yote tunaombea utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba mkono wako kawe pamoja nasi, kawe juu yetu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata